Hili ni pumzisho la Mungu kutoka kwa Pastor ANDYGUNYU. Limekuja nyumbani kwako kukwambia kuhusu siri inayohusu vema ya matendo makuu ya Mungu, kama vile jinsi yeye Mungu alivyo mmoja, ndivyo wewe ulivyo mmoja katika kuketi mbele zake. Kama vile jinsi yeye Mungu alivyo mmoja, ndivyo ulivyo wewe popote pale ulipo mmoja kwa kuketi pamoja na yeye. Bila shaka, ili uzae na kuongezeka, ili ufalme wa Mungu uzae na kuongezeka, ni lazima uwe na wakufanana naye, ikimaanisha uwe na msaidizi wa kuketi pamoja naye. Na wewe popote pale ulipo, wewe ndiye msaidizi au uliye sura, ikimaanisha uliyotokana na Mungu kwa kuketi kwako hapo popote ulipo na kukufanya ulipo, ni lazima uzae na kuongezeka kwa kuketi kwako pamoja na Mungu katika jinsi yeye apendavyo kuonekana mbele zako. Popote pale ulipo, upo umeketi na Mungu katika jinsi yake yeye apendavyo kuonekana mbele yako. Na bila shaka uzao wa uzazi wa kuzaa na kuongezeka umetokana na wewe kuketi pamoja na Mungu wako popote pale ulipo. Na bila shaka tendo kuu la Mungu ni kukuumba kwa sura na mfano wake, na kukuumba kwa sura na mfano wake ndicho kilicho pekee kilichokuweka hapo popote ulipo ndani ya ufalme wa Mungu, kwa kuwa popote ulipo upo ndani ya ufalme wa Mungu na umeketi hapo kwa ushahidi mmoja tu kwamba wewe ni wa kufanana, wewe ni wa uzao, wewe umetokana na Mungu kwa kukuumba kwake. Na Mungu kwa kukuumba kwake ni jinsi roho yake ilivyo, ndivyo roho yako katika muonekano huo ilivyo. Kwa kuwa ulivyo wewe ni jinsi vile Mungu alivyotaka au anavyotaka kuwa, na ndio maana umeketi mbele zake, na ndio maana umeketi mbele yake yeye aliye mfalme, umeketi mbele yake yeye aliye mtawala. Nini maana yake? Mungu ni roho. Mungu ni roho, au kwa maana moja ni mfumo wa kipekee ulio wenyewe pasipo na kingine. Mungu ni roho pekee yenyewe isiyo na kingine, ikimaanisha kwamba kama vile jinsi yeye Mungu alivyo, ndivyo wewe Ulivyo hapo katika jinsi ya kuonekana kwako, ikimaanisha kwamba wewe ndiye vile jinsi Mungu alivyotaka kuonekana. Jinsi ulivyo hapo kwa kuonekana kwako, wewe ndiye ile roho au mfumo ulioumbwa nao, na mfumo huo wa jinsi wewe ulivyo ni kwamba wewe kwa jinsi hivyo hivyo ulivyo ni wa pekee mwenyewe usio na kingine, na kufanya tendo kuu la Mungu ni kukuumba katika roho yake, ni kukuumba na kukufanya katika mfumo huo wa roho yake, kwa kuwa popote pale hakuna aliye wewe, popote pale hakuna aliye wewe kwa mwonekano huo ulio nao, bali wa kufanana na wewe kwa jinsi ya mwonekano wake, na kufanya yoyote yule katika jinsi yake yupo kuketi na wewe mkizaa na kuongezeka, nikimaanisha kwamba ulipo hapo wewe ni wa pekee mwenyewe usiye na kingine chochote ndani yako. Ndivyo Mungu alivyokufanya, na kwa kuketi wewe katika njia hiyo pamoja na Mungu yeye aliyekufanya, yani huo upekee mwenyewe usiye na kingine, ndipo uzao wa uzazi wa kuzaa na kuongezeka utokea. Mtu, mwanadamu, mwanamume, mwanamke, mume, mke, mtoto mkubwa, mjomba, shangazi, daktari, wanyama, mimea, ndege, kwa kila kimoja kwa jinsi ya kuketi kwake kwa upekee mbele za kuketi kwako, kwa kuumbwa kwako kwa sura hiyo ya kufanana au iliyotokana na Mungu, ikimaanisha roho hiyo ya Mungu iliyokufanya, iliyoketi pamoja nawe kwa huo upekee wenyewe na usio na kingine. Mungu amejitoa mbele zako, nawe umekuwa wa mapenzi yake Mungu, nawe kwa kujitoa katika mapenzi hayo mbele zake, ndipo uzazi wa kuzaa na kuongezeka umetoka kuwa mtoto, kisha mkubwa, kisha baba au mama, kisha mzazi, familia, taifa, na kwa jinsi yeyote ya kuonekana kwako. Kwa hiyo ulipo upo wewe na Mungu kwa jinsi ya mapenzi ya kuonekana kwake. Ulipo upo wewe na wakufanana na wewe kwa jinsi vile ya mapenzi ya kuonekana kwake. Hakuna zaidi ya wawili ndani ya ufalme wa Mungu, bali wapo wawili tu ndani ya ufalme wa Mungu, ambaye ni Mungu mwenyewe kwa jinsi ya kuonekana kama anavyopenda kwa jina lake, pamoja na wewe Uliye wa kufanana na yeye sawasawa na mapenzi ya kuonekana kwake. Ndiyo maana katika ufalme wa Mungu, katika utawala, hakuna zaidi ya watatu, hakuna zaidi ya wawili. Ndani ya ufalme wa Mungu hakuna walio zaidi ya wawili, bali kunao wawili tu, ambaye ni Mungu pamoja na wewe uliye wa kufanana na yeye. Ni Mungu katika muonekano wa jinsi ya mapenzi yake anavyotaka kuonekana kwako wewe pamoja na wewe uliyetokana na yeye hapo ulipo. Ndiyo maana katika familia yako wewe uliye mtoto, nyumbani kwenu hakuna wawili, hakuna zaidi ya wawili. Ukasema kuna baba na kuna mama, bali upo wewe mtoto pamoja na wazazi, pamoja na wazazi. Upo wewe mtoto pamoja na wazazi. Pia wewe baba, unaporudi nyumbani hakuna zaidi ya wawili. Upo wewe baba na familia yako. Hakuna mtoto kivyake wala mama kivyake, bali ni wewe baba na familia. Unapokuwa chumbani, upo wewe mume na mkeo, na kukufanya kwa jinsi yoyote ile kubaki kuwa wawili. Yaani Mungu katika jinsi ya mapenzi ya kuonekana kwake pamoja na wewe uliyetokana na yeye, uliyeumbwa na yeye. Katika ukoo wako haupo wewe na zaidi ya wengi katika ukoo wako. Upo wewe pamoja na jina la ukoo wako, na kufanya kusiwe na babu, bibi, baba, mama na wengine wowote, bali ni wewe tu na ukoo wako kwa jina lake. Ndivyo ilivyo katika taifa. Haupo wewe na sijui yule na mwingine na mwingine, baba, kijiji, wanyama na vitu gani, bali upo wewe kwa jina hilo pamoja na jina la taifa, pamoja na mwonekano wa taifa, na kukufanya popote ulipo uwe ni wewe na Mungu wako. Ndivyo ilivyo katika dini yako. Haupo katika dini yako ukiwa wewe na mchungaji, mama mchungaji, waumini wengine, waimbaji, bali upo wewe na jina la dini yako kwa ramani ya kuonekana kwake. Upo wewe na dunia kwa ramani ya kuonekana kwake. Upo wewe na mbingu yote pamoja na ramani, kwa ramani ya kuonekana kwake, na kufanya Katika ufalme wa Mungu kusiwe na zaidi ya viwili, kwani Mungu amekuumba kwa sura na mfano wake, ikimaanisha sura na mfano wa Mungu kwanza kuwa ni wa pekee mwenyewe asio na kingine. Ni roho, mfumo wenyewe wa pekee usio na kingine. Ni roho yenyewe, ni roho pekee yenyewe isiyo na kingine, ikimaanisha na wewe mbele zake uko wewe wa pekee mwenyewe usio na kingine. Kwa hiyo matendo makuu ya Mungu kwanza ni yeye kuwa Mungu. Pili ni kukuumba wewe kwa sura na mfano wake, ikimaanisha kama jinsi yeye alivyo, roho yake na kuonekana katika jinsi yeye anavyopenda kuwa, ndivyo alivyokufanya wewe katika roho hiyo, katika jinsi vile unavyoonekana. Ndiyo, amependa kuwa katika muonekano wa mtu, muonekano wa mwanadamu, muonekano wa mwanamume, muonekano wa jinsi yoyote ile unayekutana naye mbele zako uso kwa uso, jinsi yoyote uliopo katika jina la familia yako, jinsi yoyote unapoketi uketi naye moja kwa moja, uzae na kuongezeka na kufanya kuzaa na kuongezeka, uzae na kuongezeka popote pale ulipo. Ni usingizini umelala, ni usiku umelala, ni kazini kwako upo, popote pale ulipo uzae na kuongezeka. Na hiyo ndiyo yaliyo matendo makuu ya Mungu yanayokufanya popote pale ulipo, uwe nyumbani na mkeo, uwe umeketi na familia, uwe nyumbani na watoto, pasipo kujalisha ni wangapi, lakini ni sura ya watoto. Uwe nyumbani na mtoto, uwe nyumbani na familia yote, uwe nyumbani na ukoo, uwe nyumbani na babu, uwe wapi kazini na mgonjwa, uwe katika wewe na kitanda chako, uwe nyumbani, uwe polini na mnyama, uwepo sehemu yoyote, uzae na kuongezeka kwa mapenzi ya hitaji lako. Kuzaa na kuongezeka, unazaa kilicho cha sura yako, cha mapenzi yako. Na bila shaka upo pamoja na Mungu. Mungu huzaa cha mapenzi yake, nawe huzaa cha mapenzi la hitaji lako kikiongezeka mbele yako. Kwa hiyo popote pale ulipo ni lazima uzae na kuongezeka. Kwa wewe kuketi pamoja na neno hili ni lazima uzae na kuongezeka. Kwa wewe kujitoa kwa jinsi yoyote kuketi pamoja na neno hili, kwa kuwa wewe ni pamoja Na familia yako hiyo yote, fedha zako hiyo zote, chochote kile ulicho nacho, wewe ni pamoja. Ufalme huu wa Mungu unakutazama pamoja, haukutazami kwa vipengele, unakutazama pamoja na fedha zako, pamoja na wanyama wako, pamoja na ndoa yako, pamoja na mke wako, pamoja na kila kitu ulicho nacho, kwa jinsi wewe ulivyo na kuwa katika jina moja. Ndio maana unapojitoa kusikiliza kwa wewe na masikio yako, wewe na macho yako, wewe na fedha zako, wewe na mali zako, unapojitoa kwa mtumishi huyu wa Mungu, kwa neno hili lililo pamoja na mtumishi wa Mungu huyu, pamoja na huduma hii, moja kwa moja ni lazima uzae na kuongezeka sawasawa na mapenzi ya hitaji lako. Ni lazima uzae na kuongezeka katika raha sawasawa na mapenzi yako. Basi popote ulipo, keti na neno hili kwa mapenzi yako, sawasawa na mapenzi yako. Basi nakupa pumzisho hili la kuzaa na kuongezeka. Kwa kujitoa kwako kuzaa na kuongezeka, ninakupatia zaidi ya haya ninayoyazungumza, bali unapokea yale yote ya hitaji lako. Mengine hutayasema kwa kuwa una shaka, basi mimi ninakupa kwa kuzungumza. Yale ambayo huna shaka nayo umeshayapokea. Wewe uliyekuwa unaumwa, hujui unapona lini, nimekupa sasa hivi kwa kuketi pamoja nami uzao wa uponyaji. Pokea uponyaji wako. Uliyekuwa haujui leo utapata fedha wapi, nimekupatia fedha zako. Uliyekuwa hujui au una shaka utakula vipi, nimekupa chakula. Ulikuwa hujui afya yako hiyo ya HIV itazaa na kuongezeka vipi na kuwa katika uponyaji, nimekupa leo uponyaji wa HIV hiyo. Nimekupa kazi yako, nimekupa ufaulu wako kwenye masomo, nimekupa nyumba yako mpya, nimekupa kilicho cha pumzisho lako. Popote pale ulipo, pokea pumzisho hili la wewe kuketi pamoja na ufalme wa Mungu, kwa wewe kuketi ndani ya ufalme wa Mungu, kwa kuwa wewe ndiye tendo kuu la ufalme wa Mungu, ambaye tendo kuu la Mungu ni hiyo sura yake Mungu aliyekuumba nayo, ambaye ni huo upekee mwenyewe usiye na kingine chochote cha kupunguza usamani wako. Basi pokea pumzisho hili, na raha ya pumzisho hili iwe pamoja nawe popote pale ulipo.